Kabla sijamjibu balozi, nichukue nafasi hii kutoa hadithi ndogo tu kuhusu Maalim Seif ambayo sijawahi kuzungumza hadharani, lakini nafikiri sasa ni wakati mwafaka. Maalim Seif na wenzake walipotiwa ndani kwa kosa eti la usaliti, sio kupatikana na zile nyaraka, sawa, nyaraka za nyaraka nyeti, ndio nyaraka hizo bureaucracy ya state. Balozi Mzee Rashid Hamad alikuja kwangu, na pale chuoni tulikuwa na mpango, mfumo wa kutoa legal aid. Kwa hivyo tukatoa legal aid, na mwenzangu Jwani Mwaikusa na mimi tulikuja Zanzibar kumtetea. Kesi bado ilikuwa mahakama ya chini ya mahakama ya hakimu mkazi, na wakati ule hasa lengo ilikuwa ni kupata bei. Sasa wale wanasheria wanajua kwamba watuhumiwa wanaletwa mahakamani na wakili wake anapata nafasi ya kuzungumza na client wake. Kwa hiyo mimi nilienda kuzungumza na Maalim Seif, na baada ya kusalimiana nikamuuliza swali moja. Nikasema, Maalim, nina hoja mbili za kisheria ambayo naweza nikazitumia katika kesi hiyo ili kukupatia uhuru kwa maana ya bail. Hoja moja, ingawa itakuwa ni hoja za kisheria, zitapingana na msimamo wako wa kisiasa. Tuko pamoja? Hoja za kisheria nitakazotoa zitapingana na msimamo wako wa kisiasa. Hoja ya pili ambayo inaweza ikatoa, ingawa inaweza ikachukua muda, itaendana na msimamo wako wa kisiasa. Sasa mimi ni wakili, ni juu yako sasa kuniambia nitumie hoja gani. Na Maalim Seif without a second thought akasema hoja ya pili ambayo itaendana na siasa zangu, msimamo wa siasa zangu. Kwa hivyo kesi ilipoanza kusikilizwa, kama kawaida tuliomba apewe bail, bail ikakataliwa. Na baada ya bail kukataliwa, nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, itabidi kesi hiyo ihamishwe Mahakama Kuu kwa sababu ninataka kutoa hoja kama hiyo sheria ambayo chini yake ndio Maalim Seif na wenzake wameshtakiwa. Sheria hiyo haiapply Zanzibar. Ilikuwa National Security Act, au sio? Kwa hivyo itakuwa ni swala la kikatiba. Kesho yake magazeti wakaandika. Na magazeti walipoandika tu, machinery ya state. In that sense, state it thinks. Machinery ya state ikafanya juu chini Bila mimi kuambiwa, legal aid ilikuwa withdrawn. Kwa mimi sikuwa na miguu ya kusimama. Natoa anecdote hiyo tu kueleza kwamba kama mwanasiasa, kwa Maalim Seif msimamo wake, mwelekeo wake ulikuwa muhimu. That's the important point. Sasa nije kwenye swali la balozi. Balozi, nakupongeza sana. Umeenda Columbia na wapi? Mimi sikuenda Columbia wala Princeton. Nilienda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha East Africa. Lakini nilifundishwa kufikiri. Nilifundishwa kufikiri. Hawakufanya nimeze maoni yao, hoja zao. Tulikuwa tunapinga hoja za walimu, lecturers darasani kabisa. Ndio tradition ambayo mimi ninaitoka. Sasa hii ya state doesn't think, of course he has a long argument. Sasa nikaanza kutoa hapa. And if you're interested, I can send it to you. Na huyu mwana falsafa is very well known. Sijui vizuri kupronounce jina lake, lakini Bidui, great historian. Okay. Na ulipotoa mfano huu kwa nani huyu alikuwa Louis Bonaparte, sio? Alisema the state is me. That shows that he doesn't think. If for someone to stand up and the state is me, shows that he doesn't think. Anyway, like hili sio swala muhimu. Sasa la